Mrejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mvua nitawapa, mazao mtapata, maji mtapatikana, kilimo kitaonekana. Musa anarejea, amewanadia watu wake, njooni jamani, mmenituma, nimefikisha malalamiko, lakini Allah ili abadilishe hali kwa sharti tukusanyike sote sehemu moja, mfanye tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa shida zimetanda, kila mmoja awa mwepesi. Wamejumuika sehemu, kila mmoja analia kwa maasi yake, siri, watu wameroana, machozi yamewatoka. Bila kurudi kwa Allah kuna suluhisho, bila kurudi kwa Allah kuna mazao. Kila mmoja analia. Walimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakaomba, wakaomba, muda unakwenda, muda unakwenda, lakini hata mawingu hayabadiliki. Asili ya binadamu hatukawii kuchoka. Nabii gani wa Allah huyu anatuambia uongo? Tumemlilia Allah kama tulivyoanza, mbingu zimekauka, hata dalili ya mvua hakuna, hata hewa nzuri hakuna. Nabii gani huyu? Nabii Musa siri anamlilia Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu, ulinituma kwa waja wako, usiniaibishi. Lakini Musa alipoona hali imekuwa nzito, kila mmoja ameanza minongono, alirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, umenipa sharti, nimeitekeleza, hakuna nusra zaidi ya kutoka kwako Allah. Kumebadilika nini? Tumeomba, tumelia, lakini hali haibadiliki. Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu angalieni hatari ya mtu kuwa mtu wa maasi. Allah alimwambia Nabii Musa, rejea nadi ndani ya kundi lako bado kuna mtu mmoja ndani ya halaiki ya watu bado hajarudi kwangu ipasavyo, siwezi nikaiteremsha mvua. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أبا القاسم سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Shukrani kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, nikiziomba ziada za rehma na amani zimiminikie muombezi wa umma Mtume Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yana alize na sahabaze kiram na wote ambao watamfuata mtume kwa mwenendo mwema hadi siku ya malipo. Nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwa rehma zake tuwe miongoni mwa hao insha Allah, Allahumma amin. Qala ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. An-Nahl 112. Ndugu zangu wafuasi wa Mtume Muhammad, ukifungua Qur'ani ukaitembelea Surat An-Nahl aya 112, anasimulia Allah subhanahu wa ta'ala habari Habari ambazo nimependa iwe utangulizi wa khutba yangu, kama mafunzo na ibra tupate mazingatio katika usimulizi huyo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina. Anaupiga mfano Allah subhanahu wa ta'ala wa kijiji. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala anaupiga mfano wa kijiji kanat amina, kijiji ambacho, mji ambao ulikuwa umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mji ulikuwa na amani, mji ulimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukayafuata maamrisho ya Allah, ukayaacha makatazo ya Allah. Kanat amina, ulikuwa na amani mji huyo, sio amani tu, lakini anaendelea anasimulia Allah, anasema mutmainna. Baada ya mji huyu kuwa na amani na utulivu na uchaji Allah na hofu ya Allah, baada ya kuona imani utulivu, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ndani ya mji huyo utulivu, mutmainna, utulivu wa Islam. Baada ya hayo mawili, Allah anasema yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Allah anasema baada ya kijiji kuwa na amani, wakaheshimu sheria za Allah, wakaacha makatazo ya Allah, wakafata yale aliyofunza Allah subhanahu wa ta'ala na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mungu akawapa utulivu kwa kuwa wao walitanguliza uaminifu, wakawa na ucha Mungu. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akafanya maajabu, yatiha rizquha raghadan min kulli makanin. Allah subhanahu wa ta'ala akafungua riziki pembe zote za mji huyo. Walimcha Allah, wakamhofu Allah, wakawa na imani, mji ukapata utulivu. Baada ya hayo Allah alifungua pembe zote nne, riziki zikaja kwa wepesi. Huyu mkulima vilimo vikapatikana, huyu mfanya biashara biashara zikaenda salama, huyu labda ni kadha wa kadha, mambo yakaongoka, mambo yakawa salama, kila mtu akanufaika kwa shughuli yake, mazao mazuri na maendeleo ndani ya maisha yake. Tayari kila mmoja ameneemeka, tayari kila mmoja mambo yameenda salama. Wamefanya nini baada ya hayo watu wa kijiji hicho? Anasema Allah, fakafarat bian'ami llah, baada ya kuwa neema zimekithiri, mazao ya mashamba yakapatikana, biashara zikakubali, utajiri ukapanda ukashamiri, afya za watu zikawa salama. Tayari ametuneemesha Allah, tayari kila mmoja anajidai, tayari kila mmoja mambo yako sawa, njaa hakuna nyumbani, hakuna maradhi, hakuna stress, vilimo vinakubali, mashamba hakuna ukame. Tayari kiburi kikawakuza, tayari wakawa hawataki kuyafuata aliyotaka Allah. Fakafarat bian'ami llah, wakazikufuru neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawatazama, amewapa amani, akawapa utulivu, akafungua riziki, mazao yakapatikana. Walipoona maisha yanaenda salama, wakazikufuru neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Alifanya nini Allah baada ya wao kukengeuka? Anasema Allah, faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi bima kanu yasnaun. Baada ya kuona sasa kiburi kimetanda, kila mmoja anajiona hamuhitaji tena Allah, Mfanyabiashara akasahau zaka yake, mkulima akakengeuka sheria, wale ambao afya zilikubali wakasahau ibada, uchaji Allah wakauweka pembeni. Allah anasema faadhaqaha Allahu libasa al-ju', Allah anasema akaleta vazi la njaa, njaa ikatanda, mashamba yakakataa kuleta mavuno, biashara zikakwama, afya zikacheza, maradhi yakatanda, usalama hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea, sio njaa tu, hakuvika mji huyo vazi la njaa baada ya wao kukengeuka, lakini anasema wal khawf, kisha akawapa hofu, unaishi hauna salama. Nitashindaje? Labda patatokea hili, labda nitapata habari hii, labda nitasikia kilimo changu hivi, labda nitasikia midudu imevamia shamba langu. Amani wakakosa, njaa ikawavamia, hofu wakawa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini ameyafanya haya? Anasema Allah, bima kanu yasnaun, ni kutokana na kwa yale waliokuwa wakiyafanya, wakimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya Allah kuwaneemesha wakasahau, wakakengeuka sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Shura aya 30. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah anasema na misiba yote itayokusibuni, majanga yote yatayokupateni, shida zote ambazo zitatukumbatia, fabima kasabat aydikum, ni kutokana na machumo ya mikono yenu, ni kutokana na mabaya ambayo mliyatenda wenyewe wanadamu. Allah anasema wayafu an kathir, na Allah licha ya misiba, licha ya matatizo, licha ya ugumu, kuna mengi ameyafumbia macho Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mengi ametuhurumia kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, i'lam anna Allah amarakum an ta'tabiru bima tarawna wa ma tasma'un mimma yajri fi al-alam min al-majaa'at al-muhlika wal-amrad fattak. Wajawa, tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha kuyapata mawaidha, kuyapata mafunzo kwa yeyote yanayotokea duniani. Min almajaati muhlika, katika mambo ya maangamizo, wal amradu fattak, katika maradhi mazito ya kuangamiza. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala anataka tupate mafunzo, tupate mauidha, tuwe na tahadhari. Kila mmoja kwa nafasi yake atazame ni wapi nimemkosea Allah, arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafungua hichi biashara inakataa, nafanya hili mambo yamekwama. Kila tukimlilia Allah tujibiwi. Maisha yamezidi kuwa magumu siku baada ya siku. Ni baba ndani ya nyumba, uliweza labda maonezi ni faranga 20,000, kwa sasa kwa maisha magumu ukiemea kwa faranga 20,000, watoto wanalia, watoto wananungunika, mama anasikitika, na labda mizozano kati ya baba na mama, maemezi ni madogo. Mke wangu si haya nilikuwa nakupa, lakini maisha yamebadilika, shida na matatizo, balaa. Ndugu, ukisema msikilize ndugu yako, labda ndiye tajiri, naye analia, labda uberi imenichukulia biashara na mpaka sasa mnadaiwa. Labda ukisema nikimbie kwa dada, dada naye anakwambia ni mazito, ni nyumba yangu nilitegemea labda huko Kajaga, lakini kwa sasa imezama, kwa sasa imepelekwa takriban mwaka, sina wapangaji, mwenyewe ninaumia, biashara yangu nimechukua nikachukua na kurudisha nimekosa. Ni mazito juu ya mazito.
Kuna wale ambao wanaogonjwa maradhi yakitoka haya yanarudi haya, balaa likitoka hili linakuja hile, mpaka watu tunajiuliza mata nasrullah, lini nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini yote haya amesema Allah, fabima kasabat aidikum, yote haya ambayo yanakusibuni, yote haya ambayo yanakupateni ni kutokana na maasi mliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala aidan baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr, umekithiri, umeanza kujionyesha ufisadi, umeanza kudhihiri uharibifu bara na baharini, maasi yamekuwa wazi, aibu zimetuondoka. Leo sio aibu kijana wa miaka 15 ni uwa umoja na baba yake amleta binti, na labda ni binti wa jirani wa baba yake, na labda hapo hapo kuna chumba, yuko shangazi uwani, yuko labda banda. Maradhi yamekithiri kwa watu kutonasihiana, maasi tumeyaona kama kawaida, maasi wengine tumeyafurahia, maasi tumeyakumbatia, hata kunasihiana, hata kukumbushana, hata kurudi kila mmoja kwa nafasi yake, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Viburi vimetukuza. Leo umekuwa na gari mbili na labda unasema ndo maemezi haya, ni teksi barabarani. Mola anatuma maangamizo, tayari mafuta yamekuwa ni shida, yale maemezi inakuwa ni shida nyumbani, maangaiko, malumbano kati ya mke na mume, sio mume, ni balaa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maasi yanapokisiri, maasi yanapozidi, hatuwezi kuwa salama katika maisha yetu. Ndiyo tunakubaliana tumeyatenda mengi maasi. Kuna wale ambao walineemeshwa na Allah, biashara zikakuwa, amegusa hili Dubai likafunguka, hili likafunguka, kibanda Ruvumera, kibanda soko ya Sioni. Fakafarat bian'amillah. Tazama mja wa Allah anazikufuru neema za Allah. Baada ya vibanda kuwa vingi, sasa naona ili nikuze uchumi wangu, nalazimika kuwatafuta waganga wanipe baraka ya biashara. Ulipozipata ni waganga waliokupa. Dada ambayo ulitafuta ndoa siku nyingi, Mola wako amekuruzuku ndoa, lakini kizazi kimechelewa. Baada ya vipimo na kadhalika, uko sawa, lakini umechelewa kuzaa tayari. Fakafarat bian'amillah, umezikufuru neema za Allah, umeigonga milango kwa waganga, nimekosa uzazi, nisaidieni. Hawa ambao unawanyoshea mikono labda hata time za kula hazienei. Mola wako uliyomuomba ndoa alikupa Allah, hatoshindwa kukupa kizazi. Fakafarat bian'amillah, neema za Allah mkazikufuru, waja wa Allah, neema za Allah mkazikufuru kwa maasi. Baada ya Allah kututendea mazuri, tunalipa mabaya. Ndiyo maangamizo tunayo, shida na balaa zimetukumba. Usalama tutautoa wapi? Mimbari ya leo inasema usalama tunaweza tukaupata kwa sharti. Na ni nani anaweza kutupa usalama? Hakuna mwingine zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alivyosema ameuangamiza mji baada ya kuneemesha mji huyo kwa maasi, kwa kukufuru neema. Anatoa mnada Allah subhanahu wa ta'ala, suluhisho ya matatizo, tutoke mwa haya turudi katika neema za Allah alizotupa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Suratul Ra'd aya ya 10. Hili ni dawa na hii ndiyo natija ambayo inaweza ikatusaidia sisi kutoka katika maangamizo Na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Anakataa Allah, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hawezi akabadili Allah hali za watu, biashara zikubali, maradhi yaondoke, ukame utuondokee, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka kwanza watu hao wabadili yaliyomo ndani ya nafsi zao. Maasi yametanda, nafsi zetu zimejaa ufisadi, uhasama kati yetu, chuki baina yetu, husda baina yetu, zina imetanda, watu kuzozana, watu kugombana, heshima zikatoweka, adabu ndani ya jamii hakuna, maasi yakatanda, uzinifu ukatanda, ushirikina ukatanda, watu kuangamizana kukatanda. Ili tupate nusra ya hayo, Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hawezi akatubadilishia hali ya kimaisha Allah, hawezi akabadili hali ya watu Allah, hali mbaya, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka kwanza watu hao wenyewe wabadilike. Ndugu zangu, mimbari inakuita, inakunasihi. Yaweza kuwa wewe ni mmoja mwa sababu ya kufanya maangamizo ndani ya nchi. Yaweza kuwa wewe maasi yako ni miongoni mwa sababu mmojawapo za kuleta njaa ndani ya mji, kutokuwa na maendeleo ndani ya mji wetu, kutokuwa na utulivu ndani ya mji wetu, kutokuwa na amani ndani ya nchi yetu, ukame kuzidi. Ni maasi tunayomkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Iwapo tutabadilika, kila mmoja kwa nafasi yake, akarudi kwa Allah, akafanya istighfar, akafanya taubatan nasuha, akamwahidi Allah kutorejea ndani ya maasi, twaweza tukapata salama na tukaishi salama na kila kitu kikawa nafasi yake kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ninamshukuru Allah mara ya tena, rehma na amani zimwendee Mtume Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Baba yangu, mama yangu, kijana mwenzangu ambaye unanisikiliza, mimbari ya leo inakwambia aya ya Allah, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hawezi akatubadilishia hali ya uzito wa kimaisha Allah mpaka kwanza sie wenyewe tubadilike, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ametaka nini Allah tukashikamana nalo, amekataza nini Allah tukaachana nalo, amefunza nini mbora wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama tukadumu na hilo, ndiyo natija ya sisi kupata salama. Kaka yangu, ninakuita tuishi pamoja. Nikitazama zama za Nabii Musa alayhi salatu wassalam, Nabii Musa alayhi salatu wassalam, watu walikithiri kutenda madhambi, wakayafanya maasi, kila mmoja akajidai kwa nafasi yake. Wanazipewa nasaha na nabii wa Allah, lakini wanakengeuka sheria zake Allah, wakaishi ndani ya maasi kana kwamba haya maasi yamejuzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walivyozidisha maasi na madhambi, Allah subhanahu wa ta'ala, mashamba yakakataa kuleta mavuno, mashamba yakakaukiana, kila mkulima anaenda shambani, tayari midudu imevamia, tayari mashamba hakuna mazao, kila mmoja anaanza kuhangaika, njaa ikatanda. Zama za Nabii Musa alayhi salatu wassalam, maji yakakosekana, yakakauka, watu wakaathirika na viwi vya maji, vyakula mashambani havipatikani, kila mmoja akaanza kuhangaika, mpaka hata mbuzi na kondoo zikakondeana, majani hayapatikani, maji hayapatikani, minyama inahangaika. Watu wa Musa wakaona hapa ni hatari, wakamfuata Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa Wewe ni nabii wa Allah, hali imetubadilikia, mambo ni mazito, kila mmoja kwa nafasi yake analia, hatuoni suluhisho. Tuombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala tubadilishie hali ya maisha. Nabii Musa alayhi salatu wassalam haraka sana alikimbia mlimani kumtafuta Rabbul Izzati wal Jalal. Mola wangu, hao licha ya mazito yao, licha ya maasi yao, umenituma mimi kama kuongoza, ndio wamekengeuka sheria zako, lakini wako tayari, wanaomba kurejea, wabadilishie hali ya maisha. Minyama yao imekondeana na ingine kupoteza maisha, mashamba yamehasirika vikali kabisa, mavuno hawapati, njaa imetanda, watu kuyapoteza maisha. Wanaomba nusra kwako Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamnongoneza Nabii Musa alayhi salatu wassalam, rejea kwa watu wako, wakusanye sehemu, wanililie mie Allah subhanahu wa ta'ala, mote mkiwa kundi moja, mrejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mvua nitawapa, mazao mtapata, maji mtapatikana, kilimo kitaonekana. Musa anarejea, amewanadia watu wake, njooni jamani, mmenituma, nimefikisha malalamiko, lakini Allah ili abadilishe hali kwa sharti tukusanyike sote sehemu moja, mfanye tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa shida zimetanda, kila mmoja awa mwepesi, wamejumuika sehemu, kila mmoja analia kwa maasi yake, siri, watu wameroana, machozi yamewatoka. Bila kurudi kwa Allah hakuna suluhisho, bila kurudi kwa Allah hakuna mazao. Kila mmoja analia. Walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakaomba, wakaomba, muda unakwenda, muda unakwenda, lakini hata mawingu hayabadiliki. Asili ya binadamu hatukawii kuchoka. Nabii gani wa Allah huyu anatuambia uongo? Tumemlilia Allah kama tulivyoanza, mbingu zimekauka, hata dalili ya mvua hakuna, hata hewa nzuri hakuna. Nabii gani huyu? Nabii Musa siri anamlilia Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu, ulinituma kwa waja wako, usiniaibishi. Lakini Musa alipoona hali imekuwa nzito, kila mmoja ameanza minongono, alirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, umenipa sharti, nimeitekeleza, hakuna nusra zaidi ya kutoka kwako Allah. Kumebadilika nini? Tumeomba, tumelia, lakini hali haibadiliki. Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu angalieni hatari ya mtu kuwa mtu wa maasi. Allah alimwambia Nabii Musa, rejea, nadi ndani ya kundi lako bado kuna mtu mmoja ndani ya halaiki ya watu bado hajarudi kwangu ipasavyo, siwezi nikaiteremsha mvua. Ya subhanallah, usidharau kosa lako kwa kuwa siri, labda hilo kosa linaweza kuwa ni maangamizo ya watu 10 ya balaa kuleta mjini. Musa alirudi, Allah anamwamrisha kanadi mtu huyo aondoke, awaache salama, akiondoka kwenye kundi lenu nitaileta mvua. Musa alirudi. Jamani, yuko mtu bado hajafanya tauba ya uhakika kwa Allah, aondoke haraka, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Musa anasema watu wote wanamtazama, hakuna wa kujibu, kila mmoja anatizama pembezoni mwake, nani atanyanyuka? Hakuna. Lakini yule anayejijua kweli, sijarudi kwa Allah, sirran, siri peke yake, anatetemeka. Mola wangu ananitazama kwa jicho gani? Ya Rab, Mola wangu, nilifanya maasi yangu nikiwa siri, haukunitangaza, iweje leo ninyanyuke kwa watu, kila mmoja anijue ni mimi. Ninarudi kwako, nisamehe Mola wangu ulivyonistiri kwenye maasi, nistiri hata kwenye tauba yangu. Hajamaliza tayari mawingu yanatanda na mvua inanyesha, kila mtu anasujudu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Watubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minun, la'allakum tuflihun. Tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote kwa pamoja, enyi waaminifu, la'allakum tuflihun. Huko ndiko kuko kufaulu. Nimalize khutba yangu kwa maneno mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah baada ya kumlani sheitani, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana. Suratu Hud aya ya 3. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anistaghfiru rabbakum, wafuasi wa Mtume Muhammad, iwapo mtafanya istighfara, thumma tubu ilayhi, kisha mkatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatoa habari gani? Anatoa majibu gani baada ya istighfara zetu, baada ya tauba zetu? Anasema Allah yumatti'ukum mata'an hasana, atakustarehesheni kwa maisha mazuri. Sharti ili tubadilikiwe na hali ni sisi kurudi kwa Allah. Mzinifu acha zina. Baba ulioharibu ndoa za watu kwa mali uliopewa na Allah, ukajiamini uhesamu wako, mali zako, ukaharibu ndoa za watu, watu wakapewa talaka kwa vishawishi vyako. Rudi kwa Allah, rudi kwa Allah. Mama yangu mfanya biashara, safari nyingi umeenda China na Dubai, alikuneemesha Mola wako akakufungulia mambo yako. Iweje leo kabla ya kusafiri watafute waganga wa kutizamia njia? Rudi kwa Mola wako. Kijana mwenzangu, shughuli zako zilikubali licha ya uzito, lakini maemezi umepata nyumbani. Iweje leo useme watu wanakufitini, tayari milango ya waganga, nitizamie hapa kuna nini? Rudi kwa Mola wako, rudi kwa Mola wako, ili tubadilikiwe na hali, tufanye istighfara, tutubu kwa Allah. Yumatti'ukum mataan hasana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema atatustarehesha, atatupa maisha mazuri. Wakulima mtapata mazao, wafanyabiashara biashara zitakubali, wagonjwa maradhi yatatuondokea, wenye shida na balaa zitatoka, lakini kwa sharti turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya taubatan nasuha. Baada ya tauba zetu zikawa za uhakika, Allah atatustareheshe kwa maisha mazuri. Mola, tunakuomba utujalie kuwa miongoni mwa wale ambao watazifanya tauba za uhakika. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم أنت تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعرف سرتنا وعلانيتنا، فاقض حاجاتنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وأقم الصلاة.